Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Karibu rafiki katika tafakari ya asubuhi. Julai 18 tunalo somo lisemalo mpatanishi wa kweli. Karibu tusali pamoja. Asante Mungu wetu kwa kutupatia fursa nyingine ya maisha na uhai. Asante kwa kuwa masikio yetu yangali bado yanasikia na macho yetu yangali bado yanaona na mlango wa rehema ungali bado umefunguliwa. Tuwezeshe kwa neema yako kusikia sauti yako, kuona upendo wako na kuipata fursa hii ya kuingia katika uzima wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na aya ya 5, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Upendo wa Mungu ulifunuliwa katika ukamilifu wake kwa wanadamu na malaika kupitia kazi ya Yesu Kristo ya upatanisho. Anafanya upatanisho kwa ajili yako. Yeye ni kuhani mkuu ambaye anasihi, anaomba kwa niaba yako, na unalazimika kuja na kuwasilisha suala lako kwa Baba kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo unaweza kuwa na fursa ya kumwendea Mungu, na ikiwa utatenda dhambi, suala lako lina matumaini. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na aya ya 1. Kristo Yesu ni mkombozi wako. Hataacha kukusamehe dhambi zako zinazofedhehesha. Ikiwa unayo dhambi ya tabia ya sirini, iungame kwa Yesu ambaye ni mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu. Anatuwasilisha kwa Baba tukiwa tumevikwa mavazi meupe ya tabia yake mwenyewe. Anasihi kwa niaba yetu mbele za Mungu akisema, nimechukua mahali pa mwenye dhambi. Usimwangalie huyu mtoto mkaidi, bali niangalie mimi. Shetani anatushitaki vibaya dhidi ya nafsi zetu, akidai sisi kuwa mawindo yake. Damu ya Yesu inatuwakilisha kwa uwezo mkubwa. Kazi ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni, kila mara akiwasilisha damu yake mwenyewe mbele ya kiti cha enzi pale anapotuombea, inapaswa kuwa na mguso kamili mioyoni mwetu, ili kwamba tuweze kuthamini umuhimu wa kila nafasi. Yesu anaishi daima ili kutuombea, lakini kila nafasi moja inayotumiwa vibaya haiwezi kurejeshwa tena milele. Mtafakari Yesu yuko mahali pake patakatifu, sio katika hali ya upweke, bali akiwa amezungukwa na malaika wa mbinguni 10,000 mara 10,000 wanaosubiri kuzitii amri zake, na anawaamuru waende kufanya kazi ya Injili ya mtakatifu aliye dhaifu zaidi, ambaye anaweka imani yake kwa Mungu. Wote wa hali ya juu na ya chini, matajiri na masikini, wamepewa msaada mmoja. Zingatia huu ukweli mkuu kwamba Yesu kamwe hakomi kujihusisha kwenye kazi yake muhimu sana katika patakatifu pa mbinguni, na ikiwa utajivika nira ya Yesu, ikiwa utaubeba mzigo wa Yesu, utakuwa umejihusisha katika kazi ya tabia moja na ile ya kiongozi wako aliye hai. Mungu akubariki na uwe na tafakari njema ya leo. Tuombe. Asante Mungu Baba kupitia mwanao Yesu Kristo ambaye amedumu kuomba kwa ajili yetu. Kwa haki yake ndipo tunapata wokovu. Tunashukuru kwa kutuwekea daraja hili muhimu la ukombozi. Na sasa tusaidie kuamini siku zote za maisha yetu ya kwamba hatuna mpatanishi mwingine duniani ila mmoja tu aliye mbinguni, yaani Yesu Kristo. Asante kwa somo hili la leo. Bariki na ongoza kila njia ya mtoto wako hapa duniani, ukimlinda na kumtegemeza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Endelee, Yesu ni rafiki mwema.